Vitu vingine huwezi kumsimulia mwanadamu akakuelewa. Kuna vitu vingine huwezi kumsimulia mwanadamu akakuelewa. Kuna vitu vingine huwezi kumsimulia mwanadamu akakuelewa. Nakumbuka habari ya dada mmoja mgumba, alikuwa amepata sana shida moyoni mwake. Yule dada alipata kila siku masimango kwa mume wake, kila siku alitukana na mume wake, hata mume wake alimdharau, marafiki nao walimdharau kwa sababu ya ugumba wake yule dada. Ikafika wakati yule dada akaenda kwa mganga kutafuta mtoto. Amezunguka kwa waganga wote hakufanikiwa. Yule dada kila siku alitoa machozi mengi. Siku moja alikutana na mkutano wa Injili kwa watumishi wa Mungu wakihubiri. Yule mhubiri aliposimama akasema neno moja, akasema, leo ninataka niseme neno kwako mama. Yaweza kuwa uko kwenye mkutano, wewe ni tasa, umefungwa miaka mingi. Yaweza kuwa uko hapa umekata tamaa, hata umezunguka kwa waganga wengi. Akasoma neno moja kwenye kitabu cha Samueli, akataja mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa hana mtoto, alipata masimango mengi hata kwa marafiki zake. Yule dada alijikuta kwenye mkutano ameanza kutoa machozi na kuhuzunika. Yule mhubiri akaanza kuita watu waliotamani kuombewa. Yule dada akasogea mbele ya mtumishi wa Mungu mhubiri kwenye mkutano, akitubu dhambi na kumwambia Mungu, teso langu hili nikumbuke leo. Imetosha Baba, nimesikia neno lako likinigusa. Imetosha Bwana, nimekuja mbele yako, nahitaji msaada wako. Yule dada alilia sana akisema, sitaki tena nimtegemee mwanadamu, najua wewe Mungu ni wa pekee, lazima leo uiondoe aibu yangu. Yaweza kuwa uko hapa umezunguka kila mahali hujafanikiwa. Wanadamu hawa wamekutia moyo, lakini hakuna mafanikio. Yupo Yesu ambaye ndiye mtetezi wako wewe uliyechoka. Mweleze yeye shida yako, mweleze yeye matatizo yako, mweleze yeye haja yako, mweleze yeye magumu yako, mweleze yeye hoja yako, mweleze yeye taabu yako.